Ziko baadhi ya changamoto za kitaaluma tunazozipitia sisi wanafunzi hapa shuleni kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, ukosefu wa uzio unaopelekea utorokaji kwa baadhi ya wanafunzi wenzetu. Pia uhaba wa vitabu vya masomo yetu ya sanaa na sayansi. Ndugu mgeni rasmi, ukosefu wa gari la shule ambalo hupelekea ugumu wa kusafirisha wagonjwa hasa nyakati za usiku. Ndugu mgeni rasmi, ukosefu wa maji safi na salama. Ndugu mgeni rasmi, miundombinu chakavu, mfano maabara na madarasa. Ndugu mgeni rasmi, ukosefu wa maktaba ya kisasa hasa kujisomea wakati wa mchana na usiku. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, sisi wahitimu wa kidato cha sita tunaomba utusaidie yafuatayo. Ndugu mgeni rasmi, shule iongezewe vitabu ili tuweze kuboresha ufaulu wetu zaidi. Ndugu mgeni rasmi, shule inunuliwe photocopy machine kubwa ili wasaidie wadogo zetu wanaobaki hapa shuleni kuboresha ufaulu wao ili kufikia malengo ya shule na kutimiza ndoto zao. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kuchimbiwa kisima ili kutatua tatizo la maji linalotukabili na kufanya muda wetu wa kujisomewa kuwa finyu. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba tupatiwe jenereta lenye uwezo mkubwa kwani umeme unapatikana shule inashindwa kuzalisha mitihani na sisi kushindwa kujisomea hasa nyakati za mitihani.
Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kufanya vizuri O level na A level. Matokeo kidato cha 4 mwaka 2023 tulikuwa na watahiniwa 206, kati yao daraja la kwanza 68, daraja la pili 90, daraja la tatu 45 na daraja la nne watatu. Hatukuwa na daraja la sifuri. Hivyo tunatarajia kupeleka wanafunzi 203 kidato cha tano na vyuo vya kati. Shule yetu imefanikiwa kuwa katika 10 bora kitaifa kwa matokeo ya kidato cha sita 2020. Mwaka 2021 ilishika nafasi ya tatu kitaifa, 2022 ilishika nafasi ya sita. Tumefanikiwa kushika nafasi ya kwanza kitaifa masomo matano, yani Geography, History, English, Kiswahili na General Studies katika mitihani ya kidato cha sita, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Taaluma. Ndugu mgeni rasmi, lengo la shule yote ni kutoa taaluma bora na kiwango cha ubora wa taaluma hupimwa kwa ufaulu wa wanafunzi katika mitihani mbalimbali ya ndani na ya nje ya shule. Taaluma ya shule hii kwa sasa inaridhisha sana, kwani ni ya kupanda kila mwaka.
Jambo la kwanza, changamoto zao ziko tatu ambazo wamezisisitiza sana. Namba moja ni photocopy machine, namba mbili ni generator, namba tatu ni vitabu kwa ajili ya form 5 na form 6. Hii nimesikia kwenye hotuba ya mkuu wa shule, lakini pia kwenye risala ya wanafunzi. Na maji pia ni changamoto kidogo. Kwenye photocopy machine wanataka ile ya milioni 9, si ndio? Eh?
Ndio.
Hii photocopy mtaipata. Hii mtaipata na msio na mashaka. Generator mnataka shilingi ngapi? Maana generator mimi sijui. Kwanza milioni 3 kwenda juu. Kwenye generator itachukua muda kidogo, lakini pia nimeichukua. Kwa vitabu vya advance, bahati nzuri tunafanya kampeni ya kununua vitabu vya advance. Nitagawa kwa kule Ilagaya na hapa Dareda.